Samia Princess kimetoa msaada wa taulo za kike kwa wasichana katika shule ya Taifa Sekondari iliyopo Temeke ili kukabiliana na changamoto zinazojitokeza kwa wanafunzi hao hasa katika kipindi cha hedhi. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa kikundi hicho ambacho pia kimekuwa kikifanya kampeni ya kuhamasisha wananchi kujiandikisha katika daftari la kupiga kura muda utakapofika, Mary Materu amesema wameamua kutoa msaada huo ili kupunguza utoro kwa wanafunzi wa kike, lakini pia changamoto zinazojitokeza wakati wanafunzi hao wanapokuwa katika hedhi.
Sisi kama Samia Princess tumekuja hapa na taulo za kike kwa ajili ya kuzuia utoro shuleni, lakini kuwafahamisha na kuwasisitiza umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu kwa ajili ya kupiga kura uchaguzi mkuu wa 2025. Tunajua jamani, changamoto nyingi za wadada, tukitokewa na hali fulani shuleni tunakuwa hatuko comfortable, tunakuwa hatujiamini, lakini sisi Samia Princess leo tumekuja kukwambia hali ile ikitokea, unaenda shuleni kama kawaida, unafanya masomo yako kama kawaida kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Kwa hiyo tujitahidi sana sana kuzidisha juhudi katika nini? Masomo. Kila kitu kipo, vitu vizuri vipo, kila siku zinavyozidi vizuri vinazidi. Kwa hiyo achaneni na tamaa, msirubuniwe, mkazane kwenye nini?
Mwalimu wa afya za wanafunzi katika shule hiyo Afsa Ali ameshukuru msaada huo ambao unakwenda kuwasaidia wanafunzi na kuondoa katika adha wakati wanapokuwa katika hedhi.
Hapa tunashukuru kwa ujio wenu, tunawashukuru sana kwa sababu mmetupiga tafu pakubwa. Hawa watoto wanaathirika, sasa wamepata stara. Hatuna cha kusema zaidi ya kuwashukuru. Mwenyezi Mungu awabariki. Tupo tayari kuungana na nyie kwa ajili ya kumuunga mkono Mama Samia.
Napenda kuwashukuru Samia Princess kwa zawadi hii walotuletea Taifa Secondary School, maana kwa wasichana tunadhalilika sana wakati wa kipindi chetu cha hedhi. Kwa hiyo Samia Princess tunawashukuru sana kwa zawadi hii. Mama Samia, Samia Princess, tena na tena na tena.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Halmashauri ya Manispaa ya Iringa inatarajia kuanza ujenzi wa barabara na soko la kisasa, vyote kwa pamoja.